Pia ni presenter na saidia kufanya kipindi cha taarab, mirindimo ya kimwambao, nasaidia na pia upa
Mhm. Wasaidia ama wewe ndo mwenyewe?
Mimi nasaidia tu.
Eh.
Mimi sio mwenyewe.
Okay.
Mimi ni
Tuanze na hapa kwa Mirindimo Kimwambao. Hapa ndo patamu zaidi. Natumai mtazamaji utakubaliana na mimi, hapa ndo patamu zaidi. Kabla uende kule hewani, mambo gani huwa unafanya ndo uwe uko tayari kuingia pale hewani?
Okay, kuna vitu vingi kwa sababu huwezi ingia tu kwenye studio wakati hujajiandaa chochote.
Mm.
Pia utakuwa waongea vitu ambavyo havieleweki, wasikilizaji watashindwa kukuelewa. Kwa hiyo kabla mimi niingie studio kufanya mirindimo, huwa ninaketi.
Mhm. Naam. Mhm.
Mwanzo napitia kuna internet, naingia kwa internet na kwa mtandao na naangalia angalia iliyojiri, naangalia angalia ambayo siyajui nijifunze.
Mtandao huu. Naam.
Kando na mtandao pia kuna magazeti.
Mhm.
Napitia gazeti najua kuna nini ambacho labda kuna kihoja ambacho naweza kukiambia wasikilizaji wangu ambao hawakupata fursa ya kukijua na wakapata ufahamu, kwa sababu pale kwenye kipindi sio tu entertainment peke yake.
Mhm. Ni sio kucheza tu vile vidonge
Sio mipasho peke yake.
na vijembe.
Unafaa uwaburudishe, uwaelimishe vile vile. Na pia vitu kama hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo kuna hiyo kuingia kwenye mitandao, kuingia kwenye magazeti, baada ya hapo sasa kuna vile wafikiria ni mziki gani ambao nitacheza pale ndani kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili msikilizaji agande na mimi pale asiondoke. Nimchezee vibao ambavyo havitamboesha. Kwa hiyo waingia kwa system vile vile, wasearch mziki wako, wajua mimi nitaanza na kibao hiki leo kama ni Jumatano, kama ni Alhamisi naanza na kibao hiki, Jumatatu kibao hiki, umeona?
Mhm.
Kwa sababu kila siku huwa ina mambo yake.
Mhm. Naam.
Hauwezi anza na siku ya Jumatano watu wanajua ni WCW.
Hilo WCW inamaanisha nini? Maana wengine wetu ndo wale ambao tumetoka kule, siwajua tena.
Wanasema Woman Crush Wednesday.
Woman Crush Wednesday.
Wednesday.
Sasa tuna crush wanawake ama?
Kwa hiyo not crushing, yani hii ni ile siku ambayo unamtambua mwanamke kama mtu wa shoka hapo ulimwengu.
Ah.
Yani kuna ule mwanamke wako wa shoka ambao unajua huyu ni mwanamke wangu wa shoka.
Mhm.
Anaweza kuwa mamako, anaweza kuwa dadako, anaweza kuwa rafiki yako pia, unajua huyu kweli ana kitu ambacho anakifanya, kweli ni wa shoka.
Najua leo nadhani nimepata mtu wa shoka pia mimi.
Umeona?
Alafu kuna wakati mwingine ukiwa pale hewani, kuna wakati mwingine tunakusikia kwamba kuna furaha zaidi ya kupindukia. Je, huwa ni jambo gani limetendeka ule wakati yani unafurahikia kipindi sana?
Okay, kufurahikia kipindi ni wale wasikilizaji wa kule nje. Unapofungua laini zako za simu, upate watu ni wengi wanakupigia simu. Yaani wanataka kuongea na wewe. Unajua yani wapate ile furaha kwamba kweli kuna watu ambao wananisikiliza na sio kunisikiliza tu. Kwa sababu kitambo mtu anyanyue simu apige ni kwamba amekuthamini unachokifanya.
Mhm. Naam. Mhm.
Ndio maana anataka sana kuongea na wewe. Na wengine pia vile vile wakikuongelesha hawatasalimia tu.
Mhm.
Watakupa maneno matamu ambayo yatakupa ile faraja na kujiona kweli mimi ni kitu muhimu sana katika jamii, na ile basi moja kwa moja kama binadamu ya kupa furaha, basi wazidi tu mzuka ndo wapanda.
Mhm. Hakuna kazi yoyote isiyokuwa na changamoto.
Mhm.
Je, unapokuwa pale hewani, how are things? Mambo yako vipi? Maanake kuna changamoto zake pia naelewa.
Aha. Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi.
Mhm. Tupatie baadhi tu zile kuu ambazo ukiingia pale lazima utazipata.
Mhm. Wa.
Lazima uzifikirie mwanzo.
Kwa sababu unaweza ongea zingine zikawakwaza wasikilizaji, unaona?
Mm, mm. Mhm.
Kwa sababu kwenye kipindi sio presenter peke yake kinayomuhusu, ni presenter na msikilizaji.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo changamoto zinaletwa na pande, inaweza kuwa pande zote mbili, inaweza kuwa mimi ama inaweza kuwa wao, umeona?
Pande zote mbili. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo naona hapo kwa changamoto niache tu kwenye mabano, lakini changamoto zipo, tena zipo sana, na usipokuwa mkakamavu unaweza ukawa wapotea, watoka nje, kwa sababu kuna hiki kipindi unafaa ufuate kama mkondo mmoja tu, kipindi napeleka hivi. Lakini sasa ukianza kubebwa na zile changamoto utakuwa wapotea, watoka nje, na kile kipindi hapo kitakuwa kinaharibika.
Mhm. Okay.
Mm.
Turudi katika uhariri.
Mm.
Kazi yako uhariri nayo pia inahitaji mambo gani, vitu gani huwa unapitia pitia kila siku?
Kwanza kazi ya uhariri naona sio kila mtu anaweza kufanya, ni watu wachache, kwa sababu pale unapokaa pale Ukumbuke wahariri ripoti za wanahabari tofauti tofauti, na kila mwanahabari huwa na kiwango chake cha uelewa, unanielewa?
Mhm. Kwa nini? Mhm. Mm. Naam.
Kuna mwingine uelewa wake ni mchache, ameenda kwa ile function, lakini ye mwenyewe hajaielewa na amekuandikia wewe hukuwa pale, lakini ufanye jitihada zote uweze kuelewa mwanahabari, ripota wangu alikuwa anamaanisha nini, mpaka uirekebishe iweze ku make sense hata kwa yule msikilizaji ambaye utamsomea jioni.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kukaa pale kwataka mtu ambaye akili yake kwanza ametuliza akili, lazima utulize akili kwanza.
Mhm. Mhm.
Kama una mastress yako, kama una balaa zako, kama una mavurugu yako, uyaache pale kwenye mlango ukiingia.
Mm.
Lakini ukikalia kile kiti, unapaswa hii akili yako iwe yani iko fresh, kama ndio unatoka kulala, ndio utaweza kuhariri.
Naam. Mm. Mm.
Lakini ukijaribu tu kuingiza na kitu chingine, utayumba.
Kwa hivyo ile habari inafaa kuwa ya kuaminika, hilo ni jambo la kwanza.
Aha.
Alafu ule ukweli ulio pale ni uwe ni ukweli ukweli, si ukweli uliokubambanya.
Ndiyo, kwa sababu hata mara nyingine mwanahabari anaweza kukuandikia vitu ambavyo sivyo, ni vya uongo, yani ni vya uongo, yani kama ameandika kitu ambacho sicho, labda akwambie mbunge wa Likoni ni Dominic, umeona?
Mhm. Mm, mm, mm. Ambapo tunajua kwa sasa ni mama yetu Mishi Mboko huyu.
Ambapo kama wewe akili ambapo kama wewe akili yako ina vitu vyako vingine, obviously utaenda pale moja kwa moja kumsomea msikilizaji kule mbunge wa Likoni Dominic Mwambui, ambapo utakuwa wewe mwenyewe kwa kwanza umejionyesha kwamba ni wa
Upungufu wa kitu fulani hapo hewani, maanake tunajua kwamba mbunge wa Likoni ni mtu mwingine na wewe umetuambia mambo mengine.
ehe, ndio vitu kama hiyo.
Na ni jambo gani ambalo unalifurahikia katika kazi yako ya uhariri?
Jambo ambalo nalifurahikia ni kwamba napata kufahamu vitu vingi kwa wakati mmoja. Nafahamu vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye jamii, nchini, ulimwenguni, kwa wakati tu mmoja.
Mhm.
Kwa siku naweza fahamu vitu zaidi ya 100 vinavyoendelea. Kwa sababu sisi tuna wanahabari wengi, wa nyanjani kila mahali.
Naam. Naam.
Wale wananitumia huku kumfanyika nini, wale wananitumia huku kunafanyika nini. Sasa napata kujua kila eneo kama ni Kilifi, Malindi, Voi, Taita Taveta, Lamu, Tana River, yani mpaka Nairobi wapi. Najua leo eneo hili kumefanyika hivi. Yani napata habari nyingi kwenye kichwa changu, najifunza vingi kwa wakati mmoja. Hicho ndio kitu ambacho nakifurahia sana.
Mhm. Unavifurahikia zaidi. Kuna wakati ushai kupata story imeweza kutumwa kutoka nyanjani, alafu mwenyewe unaanza kupasua tu pale katika dawati lako, kwa sababu hiyo story kama huwezi kuiamini kwamba limetokea, lakini ni jambo ambalo limeweza kutokea.
Unasema Kioja ndio?
Eh, Kioja.
Ziko nyingi sana tena, nyingi.
Mhm.
Hata nikianza kuzitaja hapa tutakesha, lakini ziko.
Mhm. Kwa mfano ulipopokea ile story kwamba kuna mtu amemeza mswaki maeneo ya Bamba, ilikuwaje?
Kwanza ilinishtusha, umeona?
Naam.
Kwa sababu ile ripoti tutaitoa kwenye Kioja.
Mhm.
Ile ni kitu ambacho kama extraordinary, wanielewa?
Mhm. Naam. Ni jambo ambalo halitokei hivi hivi.
Jambo ambalo sio la kawaida kwa sababu mi na imagine nikijaribu tu kula sima hivi, mwiba wa samaki ukanibana kwa mwiba ulivyo mdogo, huwezi tena kula chochote, haupiti yani.
Mhm. Lakini mwenzako akameza mswaki.
Mswaki unapitaje? Kwa hiyo ile taarifa haikunichekesha, lakini mimi kidogo iliniacha na maswali, mwanzo iliniogopesha, nikawa hata kula nikiamka ile asubuhi naenda kupiga mswaki, basi nina umakinifu.
Mhm.
Nafikiria labda pia niufunge kamba na mahali usije na mimi ukapita.
Haya. Msikilizaji, hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo mimi huwa napitia katika dawati lile anapokuwa anahariri habari. Turudi pale unapokuwa ripota wa nyanjani. Je, ni mambo gani unasherehekea sana unapoenda nyanjani kuweza kukusanya zile habari?
Mambo ambayo nayafurahikia kwanza mimi kama mimi, kule huwa nakutana na watu wa aina mbali mbali, kuanzia watu wa chini, wanajamii wa chini, mpaka wale viongozi wa juu.
Mhm.
Yani napata fursa mimi kama mwanahabari kuweza kuwasongelea karibu, ambapo mtu mwingine ambaye si mwanahabari hawezi pata nafasi ya kumfikia yule kiongozi, labda ni rais pale amekuja na anahutubia watu wanahabari State House pale.
Mhm. Mhm.
Munaenda nyinyi kama wanahabari, enda kumhoji karibu hivyo umuona, na pia ukiwa karibu naye anaweza akakusalimia kwa mkono. Ambapo mtu mwingine wa kawaida hivi hivi hawezi kufika pale State House kwa sababu tu rais eti amekuja ku brief media na yeye aende, hawezi.
Mhm. Kwa hivyo ni mtu gani mashuhuri ambaye ushawahi kufanya story yake na ukasema mashallah, Mwenyezi Mungu kaniajalia hapa?
Wengi tu.
Mhm.
Eh?